Na nini lile futufutu halina mpango.
Manuka manukato.
Yanauma,
Lakini mama, hiyo adhabu aliyopewa mdogo wangu mbona haimstahili na kosa alilolifanya?
Ni kweli mama, lakini sasa tutafanyaje? Nilimsemea sana ndugu yako, lakini hakunielewa. Mama, sasa mimi nitafanya nini? Sina hatuna la kufanya.
Sasa mama, ninachokuomba uniruhusu niende nikamtafute mdogo wangu.
Wewe usisubutu, umenielewa? Mdogo wako kaataka mwenyewe.
Vipi baba, nikuongeze?
Ah, hapana mama, nimetosheka. Mama, nimetosheka. Nimepita kwingi hiyo nilikotoka huko mpaka kufika hapa. Ah, nimepita kwingi sana mama. Ah, vipi mama, maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda. Maisha yanaenda, tunamshukuru Mungu. Hivyo hivyo.
Sawa sawa. Shida yoyote kama ipo, matatizo au unaona kila kitu kiko sawa?
Ah, baba, hamna tatizo lolote. Mimi yaani hamna tatizo lolote, tupo sawa, tunaishi vizuri.
Mwanangu, unasema kila kitu kiko sawa mpaka muda huu hujapata hata mtoto. Wewe unaona kila kitu kiko sawa au kwako wewe umeridhika na hilo jambo?
Ni kweli baba.
Mm.
Sio kwamba nimeridhika.
Kumbe
Napenda sana babangu nilikuwa na mtoto.
Mm.
Yaani nikipita huko mitaani nikiona marafiki zangu, majirani zangu wana watoto zao, yaani roho inaniuma sana, ila babangu mimi na imani ni mipango ya Mungu tu. Ipo siku Mwenyezi Mungu na mimi atasikia kilio changu, atanijalia nitapata mtoto.
Au wewe unavyoona unavyofikiri kwamba mimi naridhika mimi kutopata mjukuu, wewe unaona sawa sawa? Kwa sababu hata pale juzi nimekaa baoni pale, watu wakawa wanasema hapa kwenye eneo hili hapa ili mtoto mmoja tu, wengine sote wakubwa. Mimi nikanyanyuka nikaondoka, nikajua naambiwa mimi, kwa sababu mimi peke yangu ndio sikuwa na mjukuu pale, wenzangu wote wana wajukuu.
Ni kweli babangu, hata mimi mwenyewe naumia sana tu nikipita huko barabarani, marafiki zangu nikiona watoto zao, majirani zangu huko barabarani, watu wanavyotembea na watoto zao, roho inaniuma babangu.
Mwanangu, kwenye kuhangaika kwako ni lazima muende hospitali. Mkienda hospitali kule, daktari atasikiliza historia zenu. Unaona bwana, daktari atakagua. Kwenye kukagua kwake daktari atajua tatizo lenu nyinyi, kama tatizo liko kwako wewe au tatizo liko kwa mwenzako, daktari ndo atakapojua. Unaona bwana, kwa sababu bila kumshirikisha madaktari katika hili swala sio lazima muende mkapimwe. Sijui umenielewa mwanangu?
Na wewe nisije nikakupoteza bure. Umenielewa vizuri? Usifanye hivyo mwanangu, acha.
Mama, mpaka nimekuita hapa tuongee, ujue nimekumbuka uwepo wa mdogo wangu. Isitoshe mimi mwenyewe hapo umeniona nilivyopoa mama yangu, naumia.
Hata mimi naumia. Wafikiria mimi siumii mama?
Kumbuka mimi nishazoea uwepo wa mdogo wangu, na mpaka nimekuita hapa mama tuje tuongee, namaanisha nishamkumbuka na naumia.
Sasa tutafanyaje mama? Wafikiri mimi siumii? Mimi pia naumia pia mama, lakini mwanangu, usisubutu kufanya hivyo. Sasa mimi utaniweka katika muonekano gani? Na wewe pia ukipotea kwenda kumtafuta huko nisipokuona tena. Mama tulia mwanangu, acha.
Yaani hapo baba, kikubwa tu uvumilivu. Mwenyezi Mungu akijalia nitapata mtoto. Na kuhusu hilo swala la kwenda hospitali, babangu, wewe usijali, mimi nitalifanyia kazi. Mimi nimekuelewa.
Ehe, hilo neno ulilosema hilo, vumilia. Akizaliwa tu huyo mtoto, nyie hata kama mkimpa jina lenu, na mimi nitamwita jina hilo vumilia.
Hey, baba ene hujaacha tu mambo yako.
Ah, niache vipi sasa? Nitamwita Vumilia. Akitokea tu mtoto namuita huyu Vumilia. Maana si ndio jina ulilolitaja hapa kwamba wewe unavumilia. Basi na mimi nitamuita Vumilia. Ehe, na wewe vipi?
Yaani huyu mwanao Kila mwanaume anayetaka hapa, anayetaka kuja kumtolea barua ya posa kumuoa hamtaki. Mwisho juzi tu kuna mkakati amekuja hapa, mkakati ana heshima zake, kaja kwa katumia hekima zote, kataka kuja kumuoa pia kamkataa. Sasa muulize baba yangu tatizo nini? Maana mimi nikiongea naye ananikaripia, ananiongelea maneno machafu, yaani ananidharau.
Sasa anakukaripia vipi? Unasema anakufanyia ujeuri wakati wewe ndo dada yake na ndo unakaa naye. Ujeuri huo unakuwaje?
Baba, mimi bwana mimi sijampenda.
Hujampenda? Lakini Waswahili wanasema kama kitu hujakipenda basi penda kile kilichopo. Kama kile unachokipenda hujakipata, penda kile kilichopo. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Nitakayempenda nitamleta.
Haya makubwa. Ulimwengu wa sasa umekuwa ulimwengu wa bata huu. Maanake bata kawaida watoto wako mbele, wazee wako nyuma. Ndio ulimwengu huu wa sasa. Sema nikimpata nitamleta. Ila mama, nikwambie kitu kimoja. Ndoa ni kifungo cha hiari. Ndoa ni kifungo cha hiari. Ndoa yataka maridhiano. Ndani ya ndoa kunatakiwa kuwe na utulivu. Sijui umenielewa? Maana yangu nini kusema maneno haya? Maana yangu ni kwamba huyo unayemchagua mwenyewe ukatuletea, mkifunga ndoa naye basi ukatulie naye. Sio wewe tena wewe umleta baadaye, oh huyu mimi simtaki, sijui hapo tutakosana. Ala ala na mwiko ukatakupa kwa ukitaraji ukoko jungu utalitoboa.
Manuka manukato.
Safi mume wangu.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi maofu kwako.
Leo mchele leo.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Mbona leo sielewi?
Uelewi nini?
Yaani nimeingia huko ndani kuna manukato sijawahi kusikia. Maana tulipopishana mimi na wewe hapa nimesikia harufu, lakini baada ya kuingia ndani, yaani ile harufu ya manukato kwanza imenishangaza. Yaani sijawahi kuyasikia hapa kijijini, sijawahi kusikia manukato ya design hiyo. Haya mwenzangu, umeyapata wapi?
Umesikia harufu ya manukato? Harufu hiyo ni ya vipi?
Kwa hiyo wataka kuniambia mimi pua zangu hazifanyi kazi au wataka kunieleza vipi?
Huba, Huba, unanikumbuka?
Hapana.
Kabisa? Yaani unikumbuki?
Sura sio ngeni, lakini sikumbuki nilikuona wapi.
Usijali, ulinionaga ndotoni.
Kweli? Sasa hii inawezekana vipi? Yaani mtu unamwona ndotoni alafu unakuja kuonana naye hapa.
Huo ndio hofu, hata usijali kuhusu hilo. Yaani Huba, kiufupi nimetokea kukupenda.
Ushaanza kuwa na wivu mke wangu.
Yaani mimi naongea nikiwa serious afu unaniambia ni wivu. Yaani hapo umekuja umenisalimia, hii harufu nimeisikia. Nimeenda ndani. Yaani ni baraa.
hiyo harufu yake. Nataka uniambie manukato hayo umeyapata wapi?
Mke wangu, mimi nikitoka hapa nyumbani na zangu baharini, nikitoka baharini narudi hapa, sina sehemu nyingine ninayoenda.
Mume wangu unanisaliti, maana siku hizi sikuelewi. Yaani uje tu na manukato niambie eti umepishana na, yaani kama umepata, yaani haya manukato yanapoonekana ni wanawake wa huko mjini, yaani kama umepata mwanamke.
Ndio wewe usababisha matatizo na wivu wako.
Unajua mume wangu anishangaza. Mimi sina wivu, ila nakwambia kile kitu ambacho nimekisikia mwenyewe, au yani pua zangu hizi zimenusa, zimesikia harufu, na nikigundua kama unanisaliti, yani nikijua, sijui itakuwaje.
Nasikia mke wangu, labda mimi nilivyotoka baharini, maana nilipitia mnadani. Ile pita pita mnadani, nimekumbana na mtu mwenye manukato makali, inawezekana ndio hivyo.
Kama kweli unanisaliti na kama nikijua kama unanisaliti, hey, yani ama zako ama zangu, nitakachokifanya najua mimi.
Tena sana, na nahitaji niwe mke wako.
Lakini mimi mbona tayari nimeshaoa. Tayari nimeshaoa na mke wangu.
Nisikilize, sio kama silifahamu hilo, nalifahamu vizuri sana. Mbona hata dini inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Sikia, wewe hata usijali. Yaani mimi nikishakuwa mkeo nitakufanyia kila aina starehe na utakula kila aina ya raha hapa duniani. Sawa kipenzi?
Mdomo.
Ndiyo ndugu yangu.
Mimi hali yangu sio mzuri. Mimi naumwa. Nafikiri wewe mwenyewe jana umeona. Nyavu tu inanishinda kuvuta. Na nilikuwa nasikia kizunguzungu. Mbavu zangu zinabana. Nahisi kama mtu anachukua sindano ananichoma. Nywe, nywe, nywe. Na kinachoniuma roho, mimi natembea na chungu. Mimi ndio jembe. Kutoka kwangu ndio jiko liwake nyumbani. Naumia sana nikiona familia yangu inaelekea kuathirika.
Ndugu yangu, maradhi ni kila binadamu. Umenielewa? Leo kwako, kesho kwangu. Ninachokushauri ndugu yangu, wewe pumzika, pata matibabu, utakapo sawa utarudi baharini.
Nashukuru. Najisikia faraja kwa maneno yako.
Kwa swala hilo toa shaka, wewe ni mwenzetu na ni ndugu yangu, sisi tumeelewana. Pili tunapotoka baharini, umeweza kuja huku, tutakupa posho, hukuweza tutakuletea nyumbani.
Uba! Uba! Hebu njoo baba.
Mama. Hey, yaani sisi tunazungukia kila siku huko kwenye maembe, lakini hatupati maembe. Wewe kuingia na kuingia tu unatoka na embe.
Watu wenye bahati. Eh? Hii ndio yenyewe bahati uliobahatika, anaambie.
Ah, safi tu mama.
Ehe, nilichokuitia mwanangu, unaona ile migomba miwili ile pale? Ile pale. Ichimbe ile migomba ile zile nini umpelekee mama nao.
Ah. Sawa, hamna tabu mama. Sasa mimi bwana nashangaa kitu kimoja.
Mnaniagiza kama hivi migomba, mara sijui chukua kitu fulani peleka sehemu fulani, lakini sasa baskeli mmemwazima Minchande mpaka leo hajarudisha.
Yaani jibaba zima hapo ulipo mwanangu unashindwa kubeba vijigomba vile viwili. Chukua kapu, tumbukiza kwenye kapu, shika nenda zako. Mpaka ufanye kufundishwa na wewe. Ah, jikaze.
Basi mimi nikajua labda nichukue tena ile migomba mikubwa mikubwa kama ulionituma kwa yule nani binamu yako yule.
Ile nani sataka sifa.
Sasa mnataka ngoja nichukue jembe hapa nije nichimbe chimbe.
Sawa.
Lakini mama, kuna jambo hivi tuliongea na baba. Sasa sijui kama mlikaa tena chini kuzungumzia kuhusu kwenda mjini.
Hilo jambo nalifahamu.
Sawa, naona hata nikifikisha huku kwako itakuwa tu imefika hata kwako.
Itafika mwanangu.
Sawa. Sasa mama yangu, mimi bwana nimefikiria safari ya kwenda mjini. Nimeona tu niachane nayo. Nibaki tu hapa hapa niendelee tu na maisha yangu.
Kwa sasa nimekuwa kama mbuni, nimekosa mbawa, nimebaki na ufalme wa ardhini. Familia yangu nahitaji uibebe wewe. Kama nitapata afueni, basi tutaendelea kupambana. La kama Mungu akupenda, mbona uiangalie sana familia yangu.
Acha kulia ndugu yangu.
Mimi nampenda sana mke wangu. Naumia. Naumia Mdomokoma.
Najua unaumia. Wewe ndio kila kitu katika familia yako. Wewe unaumwa. Haina jinsi. Pata matibabu kwa wakati. Unapoandikiwa huu ni muda wa kumeza dawa, meza. Kazi ngumu ngumu sasa hivi pumzika.
Sawa.
Unaelewa?
Nashukuru sana.
Na masuala ya kushona nyavu tena kukaa kitako muda mrefu pia acha.
Asante sana.
Huo ndio ushauri wangu.
Udugu sio kuzaliwa. Udugu sio kufanana sura. Udugu ni kusaidiana na kuelekezana mazuri na kukatazana mabaya. Na imani Mdomokoma, tumefanya kazi muda mrefu sana, hautoweza kuiacha familia yangu iathirike. Umwangalie mke wako, pia umwangalie shemeji yangu.
Nimekuelewa ndugu yangu. Toa shaka.
Utonibwaga. Nakutegemea sana Mdomokoma.
Hilo toa shaka.
Mwanangu, umecheza kama Pele. Mimi nilikuwa natamani mimi na usiende, lakini nilikuwa namuogopa yule babako. Lakini uamuzi bora umeutoa wewe mwenyewe. Hamna neno baba. Tuko wote. Hapo umecheza kama Pele.
Sawa mama. Nimefikiria tu nimeona kwa nini nisikae hapa hapa sehemu ambayo nimekula hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa. Inabidi tu niendeleze maisha yangu hapa na mke wangu na wazazi wangu.
Huko mjini na kuogopa unavyoniona. Nilienda nilimkuta paka kapigwa dafrao, sijui wenyewe isaje kwa kizungu, kapigwa dafrao maji damu imemwaika. Mimi sikuwa na hamu tena kwenda mjini. Sasa kama mwanangu umeamua ukae hapa mwanangu, ni heri kwangu pia.
Sasa wewe unasema paka mama? Sio paka tu.
Yaani unaweza sijui nini watu watatu watatu
Hata watu. Unajua huko mjini hizi pikipiki hizo wanaita sijui bodaboda hizi ndio vitu ambavyo wanaviogopa zaidi. Unaoshangaa watu watatu wanne kwa siku, maajali tu.
Sasa kumbe unajua kama maji ajali kama haya yanayotokea. Wewe unafuata nini uko town?
Hivyo kutafuta tu mama yangu.
Ni kweli. Lakini mambo ya town huko.
Kutafuta. Town.
Town sijui nini ndio hivyo hivyo.
Town.
Sasa. Haya.
Haya mama.
Mimi ndio kuagiza ni hayo. Usisahau kumpelekea mama na.
Sawa, ngoja tu ni nani nichukue jembe hapa nifanye.
Chukua jembe, mimi napumzika hapa hapa.
Sawa. Lete basi hilo mama.
Sina nenda. Haya, chukua ndio riziki yako.
Sasa shinda nyumbani.
Huko baharini wewe mbona uniletee samaki nini pweza? Na waleta samaki kila siku, pweza tu mbona uwaleti?
Shoga yangu, mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Jambo gani? Shoga yangu, siku hizi mume wangu kabadilika.
Yaani sio mdomo koma yule unayemfahamu wewe. Mdomo koma siku hizi kawa tofauti na siku zote. Yaani ana siku ya pili kila akirudi nyumbani, hayo manukato anaonukia.
Manukato.
Yaani nikikwambia manukato namaanisha. Yaani siku ya pili, juzi, jana, umo ndani hakufai kwa hayo manukato. Alafu ninachojiuliza, haya manukato sijawahi kuyasikia hapa kijijini wala kumuona mwanamke yoyote hapa kijijini akapita mbele yangu tu akawa ananukia hayo manukato. Sijawahi kumuona.
Maanake ni ya gharama.
Siku ya kwanza alivyokuja nikajua labda huyu ana mwanamke. Lakini tena akarudi siku ya pili bado hali ni ile ile. Ukiingia ndani ndo baraa.
Shoga yangu, hilo ndo neno. Hilo ndo neno. Huyo ana msichana. Yaani hapo bila hata kugugo. Huyo ana msichana kwa haraka haraka tu kwa akili zangu. Huyo ana msichana. Tena huyo msichana itakuwa ni wa mjini kwa sababu hayo manukato yake unaoniambia kwamba hapa kijijini kote hakuna. Maana yake ni mjini.
Wao wanakuja kununua samaki wametoka mjini. Au wanawake hao wenye manukato haya ni wa huko.
Kwa shoga yangu, kuwa makini. Yaani hicho ndo ninachokuomba kwa sababu kaswende mama zitakujia, kisonono mama zitakujia, UTI sugu mama zitakujia usipokuwa makini. Sijui umeelewa? Hawa wanaume kuwa nao makini mama, sasa hivi utapelekwa kaburini au talaka ikuhusu.
Talaka tena juu yake. Yaani upate magonjwa na talaka juu yake.
Waipata shoga yangu, mtu kapata jitoto la mjini lenye manukato. Usipate kwa sababu gani?
Ila pia nashukuru kwa ushauri wako. Ila nataka nikuulize tu kitu kimoja shoga yangu. Yaani hii hali ninayoipitia mimi ingekuwa nakupitia wewe ungefanyaje?
Hilo nalo neno.
Naomba unisaidie kama mwanamke mwenzio.
Sikiza nikwambie. Kwanza usichukue maamuzi ya haraka haraka. Umenielewa? Anza kumfuatilia kwanza kidogo kidogo. Wajua mapenzi yaingiliwe. Mimi siwezi kukwambia moja kwa moja kwamba uachane naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijui nyinyi mmefikia mlianzaje mpaka mkafikia ndoa, mimi sijui. Nimekuja kukutana huku Mungu kubwani tu. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nachokuomba, kwanza kuwa naye makini, afu mfuatilie.
Sawa, mimi nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Usikae kinyonge shoga yangu. Usikae kinyonge, mwanamume ni wa kumfuatilia. Ukimwacha hivyo hivyo shoga yangu, maradhi yatakujia. Upo?
Manuka manukato, manuka manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato.